Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina lipitalo majina yote. Nashukuru Mungu kwa neema ya pekee ambayo amenipa kuwa pamoja na nyinyi. Napenda kusema karibu katika chaneli yangu mpya ya YouTube. Endelea kusubscribe na endelea kucomment kile ambacho unahitaji, unajisikia kuuliza, na ipo nafasi nitakujibu, na Mungu akubariki. Na lengo la kufungua chaneli hii, ndugu zangu, wakati tulionao tunatakiwa kuukomboa wakati. Muda wetu hauwekwi akiba kama benki. Kwa wakati tulionao tumtumikie Mungu, tumpendeze Mungu, tutembee katika njia zile zinazompendeza. Hata kama tujaweza kufika patakatifu pa patakatifu, basi tuwe na sehemu ya kumjua Mungu kwa kina zaidi, ili tuweze kufikiria ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru sana Mungu kwa hii nafasi ya pekee ambayo amenipa. Niseme na wewe mpendwa, tujifunze neno la Mungu na kutafakari katika jinsi ya Roho. Haleluya. Biblia inasema katika Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu hai takatifu ya kumpendeza Mungu, na ndiyo ibada yenye maana. Ibada yenye maana, mpendwa, ni pale unaposimama madhabahuni wewe kama kuhani, uhudumu neno la Mungu katika jinsi ya Roho. Ibada yenye maana inamtukuza Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni kuhani asimamaye kwa maombi, neno na ufunuo. Maombi kwa maana ya Baba, neno kwa maana ya Mwana, na Roho Mtakatifu ndio ufunuo. Tukisimama na huduma tano, basi tutamtumikia Mungu, tutamtukuza Mungu katika roho na kweli, na pia tutamuishia yeye katika maisha yetu ya kiroho. Hatutakengeuka zaidi sana, tutazidi kukua kiroho kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Amen. Kwa sababu hata Daudi, tunamwona Daudi alisimama katika huduma tano. Alisimama na ualimu, akasimama na uchungaji, uinjilisti, unabii na utume. Ni huduma tano kwa mtumishi awezaye kusimama ni aliyeitwa, mwenye kunyenyekea chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Na usipo nyenyekea chini ya Roho Mtakatifu, ni kwamba maisha yako au njia zako zitakuwa ni uadui mbele za Mungu, kwa sababu wokovu ukikosa uongozi wa Roho Mtakatifu umepoteza kila kitu, kwa sababu Mungu atatamani kukufunulia mambo ya sirini. Atasema na wewe katika ndoto na maono. Anasema vipi na wewe ukiwa uko mbali naye? Ukaribu wetu na Mungu ni pale ambapo tunamsikia na kumnyenyekea kwa bidii. Kumsikia Mungu ni pale anaposema nasi, mwanangu leo funga, mwanangu leo fanya hiki, ingia kwenye maombi ya wiki kadhaa, ombea jambo hili. Ndiyo huduma ambayo tumeitiwa watumishi wa Mungu. Kama kuhani asimamaye madhabahuni, lazima awe amejibidisha, awe amesimama katika nafasi yake, ili anapohudumu neno awapatanishe kati ya washirika na Mungu aliye juu. Maana anayetoa ujumbe si wewe, ni Mungu anayetumia kinywa chako ili kufikisha ujumbe kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunatakiwa kujua namna ya kusimama katika roho na kweli. Mwili usipate nafasi katika maisha yetu ya kimwili. Mwili una sababu nyingi, mwili unatukengeusha, mwili unatupotosha. Lile nilipendalo silitendi, bali natenda nilichukialo, alisema Mtume Paulo. Kwa nini? Kwa sababu mwili ni adui wa kwanza na Mungu. Mwili haumtii Mungu siku zote. Ukiukumbatia mwili umepotea. Lakini ukimkumbatia Roho Mtakatifu atakuwa rafiki, atakuwa kiongozi wa kiroho kwenye maisha yako. Kwa sababu tunabidi tumtumikie Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo lazima tusimame katika usawa wa Roho Mtakatifu.
Lazima tusimame katika kusudi la Mungu, anachotaka Mungu tufanye, basi tuenende katika usawa wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu wa mbingu na nchi atusaidie katika neema ya Kristo na tuweze kusimama ili tuweze kukua siku na siku, ili tuweze kuongezeka katika viwango vya uongozi wa Roho Mtakatifu, ili tuweze kujizuia nafsi zetu. Basi tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tukubali kuwa wanyenyekevu chini ya Roho Mtakatifu. Mungu atatupenda, atatukumbatia, atatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyojua. Atatufunulia siri ambazo tusingestahili kusikia au kuona katika maisha yetu. Lakini kwa neema ya upendeleo tunaweza na tukapokea. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Mungu akubariki na kupe neema ya kusimama katika kusudi lake. Mungu awabariki sana, na usisahau kuendelea kufuatilia chaneli yangu mpya, na Mungu aendelee kukubariki ili tuweze kujifunza zaidi maneno ya Mungu, mimi na wewe. Hata mimi pia bado ninaendelea kusimama, ninaendelea kufundishika, ninaendelea kujifunza siku hata siku. Sijakamilika na bado siwezi, ila nahitaji neema ya Mungu iweze kunitia nguvu na niweze kusimama vema kama Mungu anavyotaka. Mungu awabariki sana. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Amen.